Karibu mpenzi mtazamaji, kipande cha tatu. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kuturn on notification. Tutaenda kuona kipengele cha tatu. Tupo bado kwenye mathematics. Anasema if given, amekupa P ni sawasawa na F and Q ni sawasawa na T. Therefore truth table of the P implication kwa Q is. Tunaposema hiyo symbol ya mshale inatumika kama implication. Tunaposema implication maana yake ni nini? Tunasema kuwa hii concept nitakayokupa hapa huwezi ukaikuta kwenye vitabu vya darasani au kwenye notes, lakini ni concept ambayo ni very meaningful. Kwa hiyo ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Tunaposema implication, tunaposema P nika bold. Tunaposema P iwe implication, P iwe implication, naweza nikaongeza kidogo. Yes. Tunaposema P iwe implication, naweza nikasema shape. Yes. Nahitaji arrow. Kwa hiyo nikisema P iwe implication, yes. P iwe implication kwa Q. P iwe implication kwa Q. Always tunasema P implication Q, tunachokiangalia ni nini? Hii concept inayokupa always tunasema katika P and Q, ikiwa implication tunasema T and F, T plus F, tunasema T implication kwa F tunapata ni sawasawa, T implication kwa F tunapata ni sawasawa na F. Otherwise zote zinazobaki tunasema ni true. Tutaenda kuchora truth table, tukachora truth table. Naweza nikachukua ni P implication Q, true false. Yes, hapa hizi zinaweza zikatosha japo zitabaki. Yeah, hizi hapa B mbili tatu, ikiwa tatu tu, moja mbili tatu, moja mbili tatu nne. Mfano kama hapa tunaweza tukasema hapa hii ni sawasawa na P, tunaweza tukaita P, hii tunaweza tukasema ni Q, then hii hapa tunaweza tukasema ni P implication, P implication, nika insert, nikaja kwenye insert then shape. Then baada ya hapo naweza nikaingiza shape, naweza nikaingiza arrow, nikaichora arrow yangu hapa, niseme ni P implication kwa nani? Kwa Q. P implication Q. Yes. P implication kwa Q. Kwa hiyo tunaposema P implication kwa Q, tunachomaanisha ni nini? Maana yake P au implication kwa Q. Tutatengeneza truth table. Always tunatakiwa tujue tu inaanzaga na true, tunaanzia hapa, tunasema hii ni true, then hii hapa ni false. Kwa hiyo inaanza true false, true false, true false, then double true, double true, then double false, double false, double false. Always tumesema P kwa implication kwa Q. P tunachokiangalia ni T na F. T sio F na T. Same point ya kunoti, sio F na T, ni T na F. T F. Kwa hiyo T plus F tunapata F.
T F ni hii hapa. T F tunapata F. Kwa hiyo T F tunapata F. Otherwise zilizobaki zote ni true. Zote zilizobaki ni true. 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 Kwa hiyo tumeona kuwa kwamba point tu ya kunoti ni TF ambayo ni hii hapa. Then nika highlight sehemu hapa, then naweza nikaiwekea color. Yes. Hiyo ndo point ya kunoti. T and F becomes F. Haya, turudi sasa kwenye swali letu. Swali letu alivyotuuliza baada ya demonstration hii, anasema if the given that F na F and Q. Kwa hiyo ametupa F na Q. F ni nini? Ni upande wa F ni Q ambayo ni hii hapa, lakini T Q ni T. Maana yake hapa tunategemea nini ambacho kitakachotokea. Always tumesema, naomba jamani tu demonstrate vizuri. Amesema F ni sawa sawa, F ni sawa sawa na P, then comma, then akasema pia Q ni sawa sawa, nafasi, Q ni sawa sawa na T. Yes. Comma, then akasema kama tulivyoangalia kuwa kwamba T T F T F. Kwa hiyo na yeye ametuanzia tuanzie kuwa kwamba P ni T, P ni F, P ni F, lakini Q ni T. Kwa hiyo P implication kwa Q always inakuwa ni true. Jibu letu ni true. Kwa sababu gani? Tutashuka tu huko chini, tutashuka kwenye box yetu iliyotengeneza. Point tu ya kunoti ni hii hapa, F and T, F and T hii hapa, F and T, F and T hii hapa ndio ya kunoti, F and T. Kwa hiyo F and T inakuwa nini katika implication? Tulisema F and T, F and T hii hapa, F and T ina become T. Kwa hiyo jibu letu hapa juu, jibu letu hapa ni T. F and T becomes T. Kwa hiyo jibu letu ni hili hapa ni C. Kwa hiyo correct answer hapa ni jibu letu ni sawa sawa na C, ambayo hii C ndio itakuwa ndio jibu letu. Naweza nika highlight hilo nikaiwekea hilo ndio jibu letu. Kwa hiyo jibu correct answer ni C. Tunachokiangalia ni kwenye truth table tuliyoitengeneza, F and T ni nini? Ni T. Kwa hiyo tulikuwa tunakiangalia ni hiki hapa, F and T, F and T, kubadilisha rangi, naweza nikaweka yoyote F and T. Kwa hiyo jibu letu F and T ilikuwa iwe ni T. Kwa hiyo ndio hii hapo. Usisahau ku like, subscribe, ku comment na turn on notification kwa ajili ya update zaidi. Lakini cha kuzingatia tu tumesema kuwa ya kwamba lazima utengeneze truth table. Truth table tumesema tunatengenezaje? Utachukua condition hapa, T and F becomes F, T and F becomes F, T and F becomes F, T and F become F, otherwise true. Kwa hiyo utaanza kuandika true for, utaanza double true double false, then true false true false, then utajua kuangalia P implication kwa Q. P ni hii hapa, implication kwa Q. Kwa hiyo tumesema katika P implication kwenda kwa Q always tunasema T and F, T F, T F becomes F, otherwise true, zote zinazobaki ni true. Then baada ya hapo kwenye swali letu ametuambia kuwa kama huyu F akiwa implication kwa Q, kwa sababu amesema ukiangalia vizuri hapa amesema P ambayo P ni F, P ambayo ni huyu hapa, nadhani nilishaiandika tena hii P ni na huyu ni F ni T. Kwa hiyo alichogusia hapa amegusia kwa kwamba P akiwa